Mtazamaji, karibu tena katika Rogers Kakasungura YouTube channel, na popote ulipo na kusalimu katika jina la Yesu. Hujambo Mkenya mwenzangu, nashukuru sana kwa sababu ya kuendelea kuzidi kunipiga jeki na kuendelea kuamini masuala ya siasa ambayo tunayazungumzia hapa katika channel hii ya kukuletea uhondo kila siku, jinsi ambavyo siasa inazidi kuchipuka hapa nchini Kenya. Ni Jamila aka Kakasungura, na nakukaribisha tena siku hii ya leo, tuandamane moja kwa moja. Now today, as from 10th of this month, I have been following some unfolding political, emerging political debates in Kenya. And one of the recent debates I have seen on social media and on radio and on television is of a young man, that is MP John Paul Mwirigi, the youngest member of parliament in Kenya, who in 2017 was campaigning using a bicycle. He had no suit, he had no posters, and after he did not qualify for the nomination, he opted to run as an independent candidate. Now, Peter Munya, while addressing residents in Meru, he accused the young member of parliament of not being loyal to the President Uhuru Kenyatta because he bought him a car. And yes, immediately after winning, he had spent to zero the little cash this young man had, because he was a hustler anyway. And to make his movements easier, the president gifted him a car. But then what I don't know if happened is if he pledged allegiance to the president, which I doubt, which I highly doubt. If he pledged allegiance behind the curtains, I don't know. But then I want to believe the car gift from Uhuru Kenyatta was just a gift from the father to the son. When a father is gifting a son, he doesn't need anything in return. When a father takes a son to school, he prays that the son becomes of good, sound mind to help him in future, if he may wish to, but not a must. So Uhuru Kenyatta gifted this young man a car as a father to make his movements easier. It was a good gesture and I was proud of it. But then, from the word go, this young man, John Paul Mwirigi, has been a powerful supporter of Deputy President William Samoei Ruto of UDA Party. They have worked together. Even when the president was gifting him a car, he was still an ardent supporter of Deputy President William Ruto. So the president knew very well that huyu kijana anampatia gari ndio, lakini yeye ni rafiki wa karibu sana na mtu ambaye anamheshimu naibu wangu wa rais Daktari William Ruto. Sidhani kama Uhuru alimpatia gari kumuondoa kwa naibu wa rais ili aanze kumuunga mkono Uhuru Kenyatta. Sidhani. Na kama hayo ndio yalikuwa mawazo ya Uhuru Kenyatta, then I'm sorry. Kuna huyu cabinet secretary anaitwa Peter Munya alizungumza mambo ambayo mimi kwangu binafsi nayaona kwamba ni kumkosea huyu mbunge heshima. Mimi kivyangu, ni maoni yangu kivyangu kama Kakasungura. Unapokwenda kuzungumza na watu kuambia kwamba ati mbunge alipewa gari na sasa amekosa kumheshimu na kumuunga mkono aliyempatia gari, ni kumkosea heshima mbunge, kwa sababu haikuwa kwamba ni agano kwamba mpe gari ili amuunge mkono. Kwa kujibu madai hayo, Mbunge huyu aliandika katika mtandao wake wa Facebook na vile vile kuzungumza na wanahabari. Akasema hivi: mimi Uhuru Kenyatta alinipa gari ndiyo, lakini hatukuelewana kwamba mimi ni muunge mkono. Na iwapo Peter Munya anazungumza kwa niaba ya Uhuru Kenyatta kwa sababu ni mwandani wa rais, iwapo ametumwa na rais kuja kunisomea mbele ya watu kwamba nilisaidiwa gari na nimekataa kumuunga mkono, basi kwa sababu ya heshima zangu kama mbunge na watu wangu walionichagua, ni vizuri nirejeshe zawadi hii, kwa sababu sasa inaonekana kuwa kwamba ni vita. Wakenya wengi wamemtusi mbunge huyu kwa kuzungumza kutoka rohoni mwake. They have castigated this member of parliament. Wamemtukana sana wengi, wengine wakimuunga mkono wakisema ndio. Mimi nataka niseme hapa, mimi ninaunga mkono mazungumzo na majibu ya mbunge John Paul Mwirigi. Kwa nini? Usije kunisaidia wakati nina shida, iwe ndio nguzo ya kuanza kutembea kwa watu kuniharibia jina. Unajua Munya, sijui kama ni rais alimtuma, sijui, lakini kwa sababu anamuunga mkono rais, sisi wa Kenya tunadhania kwamba mazungumzo yake yametumwa kutoka kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu anamuunga mkono. Usinisaidie nguo kama sina nivae, ili kwa kizingizio kuja kunizungumza na kunisema kwa watu kwamba oh, angalia hiki nilikipatia ile shati kimevaa na sasa hakitaki kuniunga mkono. When you help, help and forget. Mazuri yatakufuata. Kenya ni siasa. Hata wakati rais alikuwa anapeana gari, alijua fika kwamba Paul Mwirigi anamuunga mkono naibu wa rais William Ruto, alijua hayo. Na kama alimpatia gari kama rafiki na mtoto wake, sijui mbona tena wanaomuunga mkono Uhuru Kenyatta wanakuja kutusi huyu kijana kwamba sasa alipewa gari na he never pledged allegiance to Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo ningependa kuzungumza wazi kwa Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wanaomuunga mkono kwamba keep off the life of this young man. The young man who is fighting his own way is a young man who has fought from grass to grace. And if your support was an intention to taint his name because he beat the Jubilee candidate, then as Kenyans will stand with him. Tutasimama na yeye kidete. Kwa sababu hata Biblia inasema usinisaidie iwe kizingizio kuja kunitangaza kwa watu kwamba ulinisaidia. Just help and forget. Ndio unakuwa mtu mzuri katika maisha haya. Sioni ni kwa nini mtu uende umpatie maskini chakula. Unajua mimi nashangaa na wanasiasa, ndio wanasaidia, lakini akisaidia hata maskini kitu kidogo, anahitaji kwamba apate kurejeshewa kupitia kwa kura. Sidhani kama Paul Mwirigi ndio alikuwa na need, lakini sidhani kama yeye mwenyewe kama mbunge alienda kwa Uhuru Kenyatta kumuomba kwamba mpe gari. Ni maono yake na naibu wake kwamba ndio kijana huyu is the youngest member of parliament, is a true definition of democracy in Kenya, is a true definition that no matter your social class, you can still make it in life. I want to believe that was the reason why Uhuru Kenyatta opted to give him a car. He was a motivation to the young generation. He was a motivation to people who are coming up in politics. But then if this is how our seniors are going to treat us as young people, then we shall rebel. You cannot help me as a young person to be an excuse of just going to public rallies and start pinning me down that you helped me and I have failed to support you.
It's wrong, it's bad. In fact, Peter Munya should withdraw those statements, aombe msamaha. Ndio, hayo matamshi ni mabaya, si ya mtu ambaye ni baba ambaye analea watoto. It's wrong. Munya is a cabinet secretary. Paul Mwirigi is a politician from his area. Peter Munya is lowering his class by abusing a young man who is fighting his way up. It's wrong and unacceptable. So, myself, you like it or not, I entirely stand with the youngest member of parliament, John Paul Mwirigi. Please, with all due respect, young man, I know you don't know me, but in one way or another, this video might reach you. I concur with you that if they are using that car to diminish and to pin you down politically, please, with all due respect, return that car as early as this morning. That is my advice to you. Thank you so much. Keep subscribing and God bless you.